Katika sekta ya elimu, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limefuta usajili wa vyuo 13 na kuvishusha hadhi vyuo 60 ambavyo vimekeuka sheria ya usajili. Vyuo vingine vimebainika kutoa mitaala isiyosajiliwa na vyuo hivyo na vingine kutokuwa na sifa za kuendesha mafunzo ya ufundi. Baraza hilo lenye mamlaka ya kusimamia elimu ya ufundi nchini limesema bado linavifanyia uchunguzi vyuo vingi nchini ili kuona kama vina tija ya kuendelea kutoa elimu inayokidhi mahitaji ya soko la ajira kimataifa. Mwandishi wetu Grace Mfuko ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katibu mtendaji wa baraza hilo Daktari Primus Nkwera amebainisha hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa jengo jipya la mitihani lililojengwa na baraza hilo kwa kushirikiana na serikali kwa gharama ya shilingi bilioni 2.7.
Pamoja na shughuli za kusajili, baraza letu pia hufanya shughuli za kufuta usajili. Katika vikao vya bodi vinavyoendelea sasa, bodi za masomo, bodi zetu zimechukua maamuzi ya kufuta 23 na kuvishusha vyuo 60 madaraja yake ya usajili. Listi ya vyuo hivyo ipo tayari kwenye public domain. Vyuo hivi tumevipa notice ya mwezi mmoja, na baada ya mwezi hili kusudio litakuwa sasa ni maamuzi.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Daktari Shukuru Jumanne Kawambwa ndiye aliyezindua jengo hilo, ambapo amesema sera mpya iliyobuniwa na wizara yake itasaidia kuondokana na udanganyifu kwenye baadhi ya vyuo nchini.
Nikitafakari sera na mwelekeo wake, nafurahi kuwajulisha kuwa baadhi ya matamko ya kisera yapo ndani ya mpango mkakati wa baraza lenu ambao katibu mtendaji kwa ufupi
Kwa upande wake, kaimu mwenyekiti wa baraza hilo Mhandisi Steven Mlote amesema ili kuweka huduma jirani na maeneo ya vyuo, baraza hilo limefungua ofisi kwenye kanda 7 nchini ili kuweza kuvikagua na kuhakiki viwango vya ubora vya vyuo vya elimu nchini.
Ili kuhakikisha kuwa vyuo vinazingatia masharti ya usajili wao na vinatoa elimu bora, baraza limeweka nguvu kubwa katika kufuatilia na kusimamia, yani monitoring and evaluation. Baraza limeona ni lazima kusimamia ubora. Hivi vyuo tunasimamia kuhakikisha kwamba vyuo hivi vinatoa mafunzo bora, vinakuwa na ithibati bora na hatimaye vinazalisha wahitimu ambao ni bora.
Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE liliundwa na serikali kwa sheria namba 9 ya mwaka 1997 inayowapa jukumu la kuvisajili, kudhibiti na kutoa ithibati kwa taasisi na vyuo elimu ya ufundi na mafunzo. Hivyo endapo vyuo vitakiuka sheria, baraza hilo lina mamlaka ya moja kwa moja ya kuvichukulia hatua. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.